A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Wa ba'd. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, ad-du'a huwa al-ibada. Au kama kala alayhi salatu wassalam. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, fursa hii kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatu, kukumbusheni tupo katika mwezi wa kuvuna, tupo kipindi muhimu sana, kipindi cha mwezi mtukufu wa Shaaban, na ni kipindi cha tadharruan, cha kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atuondoshee shida zetu, ufukara wetu, tabu zetu, atuondoshee madeni tuliokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sawia na yote hayo, kilichokuwa cha umuhimu zaidi na zaidi kuliko maelezo, hii ni miusimu yenye viapo ndani yake. Hii ni miusimu inayotakabaliwa dua. Hii ni miusimu ambayo mbingu yote iko maftuhan litauba, iko maftuhan lilhaja, iko maftuhan likulli shay. Mbingu iko open kwa anayetaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amtakabalie madhambi yake, na hilo kwetu ni muhimu sana. Lakini hivi sasa mbingu iko open kwa kila mwenye shida, na shida tunazo, shida tunazo, na ndo maisha ya kibinadamu. Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, binadamu tumemuumba kwa tabu tabu, kwa shida shida. Yani ile kula kwake, japo kula ni jambo la wajibu sana, lakini bila mipango analala njaa. Kwa hiyo swala la riziki huwezi ukajifananisha na wanyama. Wanyama hawana duka, hawajasoma na wanakula. Lakini kwa sababu laqad karramna bani adama, mwisho kabisa warazaqnahum min at-tayyibati, binadamu tumempa vitu vya kuchagua, hali vyakula vibichi kama wanyama. Kwa hiyo riziki yake haipatikani simple, ina mzunguko mwingi, lazima apike, lazima iendeliwe, lazima isindikwe na kadhalika. Kwa hiyo binadamu kwa kweli ni dhaifu sana. Udhaifu wake ni mkubwa. Hata kuzaliwa kwake mnyama aweza akatembea hapo hapo. Binadamu atachukua mpaka miaka miwili sasa ndo anaanza kuikanyaga ardhi. Kwa hiyo binadamu pamoja na udhaifu huo ndo mbora, ndo ashraf makhluqatillah, ndo kiumbe mtukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa sababu tuna shida, tangazo letu tena ni kufanya dua ya pamoja. Senta yetu hii, kituo chetu cha Buguruni sasa ni karibia mwaka wa 10 kinaelekea. Kimefanya vizuri katika maombi dhidi ya mashetani. Kwa kweli nyumba hii Mungu aitilie baraka, wamesomewa sana watu wa mashetani wengi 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 wamepona. Hatuwezi kusema wote wamepona kwa sababu ashafi huwa Allah. Anayemiliki uponyaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa asilimia kubwa wamepata nafuu, wamepona na yale madudu hayajawarejea, na wenyewe ni mashahidi. Na wale ambao kama hawajapata nafuu ni kadari ya Mwenyezi Mungu ilipanga iwe hivyo. Lakini sio watu wa majini tu, watu waliofungika kwa kweli mambo yao kiuchumi, mambo magumu, hawa ni wengi sana. Wallahi wamekuja na wakashtakia hali hii, tukawaombea Mungu. Wenye kushikwa vichwa wakashikwa, wenye kufukizwa mabukhuri, mafusho ya kuondosha vifungo wakafanywa, wenye kupewa dawa za kula, za chakula. Alhamdulillah, walofungukiwa ni wengi, karibia ulimwengu mzima, kila jiha, kila upande. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuja wakashtakia hali zao ngumu, tukawaombea Mwenyezi Mungu na alhamdulillah.
So letu ni kuomba, na zile njia tunazozitumia zilizoelekezwa na sheria, Mwenyezi Mungu katia kabuli yake. Na watu hawa ni wa sampuli zote, mpaka wapagani wamekuja, mpaka Wakristo, Answari, Salafi, mapoti yote ya Kiislamu, watu wa tarika, mpaka Mashia, mpaka nani wamekuja, kwa sababu kumsaidia binadamu katika matatizo hakuna ubaya. Kwa hiyo mnyama tu akiwa kwenye dhiki, kama kuna njia ya kumsaidia na asaidiwe. Sembuse binadamu, binadamu ana thamani kubwa. Na wengine shukrani yao imefikia kufungukiwa tu mambo, ile furaha walioipata, hata wasiokuwa Waislamu wakasilimu. Japo sisi hatujasema mtu akija afanywe dua lazima asilimishwe, hapana. Yeye mwenyewe tu imani yake na ale mapenzi. Kwa hiyo huu ni mwaka wa 10, tunakwenda vizuri na sote tuombeane Mungu, bali mtuombee umri zaidi ili tuendelee kuyafanya makubwa. Tunasikia raha tukiona maendeleo ya kiroho. Hakuna kitu kinachoniuma kama nikamtilia mtu dua alafu mambo yake yakawa pale pale. Lakini nikiona amefunguka mimi mwenyewe napata nguvu. Napata nguvu na kuwa na imani, kwa sababu mtu asipopona kwa njia hizi aende wapi tena? Ni aghlab sana. Kama hivi tulivyojitambulisha. Kwa hiyo mwingine anaona Sheikh Othman ni shekhe mkubwa, alafu kaniombea sijapona. Huyu mguu mosi mguu pili anaweza asitafute shekhe mwingine, akaenda moja kwa moja kwa waganga, akaenda moja kwa moja kanisani, ambalo hilo ni tatizo kubwa sana kwa upande wetu sisi. Kwa upande wetu watu wa kanisani wakija tukiwaombea Mungu, si tunaruhusiwa sana. Lakini sisi haturuhusiwi kwa imani yao kuombewa. Sijui wao kwa imani yao kama inaruhusu, basi hakuna neno. So Mungu wetu ni mmoja na tunawapenda sana. Na mimi nipata bahati kuombea viongozi wa kanisa, masista na wanani. Hata jana tu ilikuwa Jumamosi, walinitembelea masista wawili, nafikiri kameramani uliwaona. Alhamdulillah, ni center yetu inafanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa huu ni mwaka wa 10, lakini kuna watu wengine wametibiwa maradhi ya kawaida, kwa sababu pia tunashughulika nayo. Kuna watu wana sukari ambao kitaalamu tunaita diabetes, amradhu sukar. Tunazo dawa nzuri na si moja kwa kweli, na ni dawa za muda mrefu. Zingekuwa hazina na tija tungekuwa tushazistopisha, lakini ndo kwanza tunazidi kuziboresha. Tunazo dawa nzuri sana, yani sana ongeza sana za sukari. Lakini pia tunazo dawa nzuri sana za vidonda vya tumbo. Kwa kweli hizi zipo na zimefanya vizuri. Hizi nafikiri ndo namba moja. Na sizisemi kwa sababu Ramadhani imekaribia, yani tunazo hizi dawa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uje kuchukua labda kwa ajili ya Ramadhani au hapana. Itakiwa muda wote uwe safi tu. Tunazo dawa nzuri sana za matatizo ya moyo, iwe ni pressure, iwe ni nini, nzuri sana. Dawa za saratani, maradhi mabaya, na tunazo dawa njema kwa ajili ya maradhi ya figo, na wengi wametumia. Hizo za UTI sasa tunaona kama bua tu. Kitu sahari, hizo ndo zimetujalia na ni nzuri. Za kuongeza CD4, we wacha mchezo, kutoa sumu mwilini. I say tukizitaja hata tutachoka, lakini kwa kweli kila maradhi ya umwayo binadamu dawa zake tunazo na tunatibisha, na ni dawa za asili kabisa, dawa za virutubisho. Aibu zetu kina baba, I say tunazo dawa nzuri nzuri sana sana sana, nzuri kwa kweli. Japo dawa hizo hazitowaponya watu wote, ndo kadari ya Mungu. Kama unavyoona hospitali, mwingine ataenda atapona, mwingine maradhi yale yale afa maskini, ahadi imefika. Lakini wengi zinawasaidia, hazina mchezo. Usipopona we ni kumgeukia Allah kulikoni, mbona dawa hii na mimi isinifai? Na kuna watu wana historia hiyo, nimekunywa dawa nyingi sipoi, lakini wenzangu wanapoa. Hii ni kadari yake Allah. Sasa mabwana, leo ni Jumapili. Ikiwa leo ni Jumapili huku kwetu ni Jumapili ya tarehe 8 Februari. Kesho ni Jumatatu tarehe 9, mtondogoo kesho kutwa ni Jumanne tarehe 10. Mtondogoo Jumatano ni tarehe 12. Tarehe 12. Kwa hiyo Jumatano ya tarehe 12 Februari tutakuwa na dua kubwa sana, ambayo dua hii Tunaona hii Shabani isiondoke hivi hivi, japokuwa dua hiyo tutairudia mara kadhaa Ramadhani, lakini safari hii kwa sababu tunaambiwa yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na watu wengi. Tutakusanyika takriban pengine watu 40, na tunaambiwa ndimi bwana za watu 40 bwana ni shifaa, ni tiba. Hasa hawakusanyiki watu 40, lazima ndani yake yuko wali wa Allah. Na si unajua 40 ina siri nyingi. Siku ya Kiyama kwenyewe kuna mvua ya siku 40. Kuna kisimamo cha 40, japo hatujui ni 40 mwaka au vipi. Huyo Masiha Dajjal mwenyewe atakuja kuishi nasi siku 40. Mzazi akishajifungua tahara yake zipite siku 40. Siku 40. Katika mimba ya mama zinapita 43 kwa siku 160. 40 ya kwanza ni alaka, ni pande la damu. 40 ya pili sijui ni mudgha, pande la nyama. Hebu angalia hizi 40 40. Nabii Isa pia alikuwa anafunga siku 40. Nabii Yunus wanamuita Yona alikaa ndani ya chewa siku 40. Hizi 40 zina nini hizi? Sasa watu 40 wakikusanyika pahala, ndimi zao ni tiba. Kwa hiyo tukusanyike sehemu, tuombe dua, tutawasal na majina matukufu ya Allah, tutawasal na Qur'an tukufu, tutawasal na sala za sunna, sala za usiku, tutawasal na adduau, dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam tumerithi kutoka kwake. Alafu tutawasal na mwezi mtukufu wa Shaabani, alafu tunatawasal na sadaka. Na sadaka ile tulishe mayatima, tusaidie wajane, wenye haja, tunchinje mnyama. Wafikiri Mwenyezi Mungu hatutosikiliza hata kama wewe uko mbali bana, kazi zako zinaenda hivi. Kweli Sheikh Othman achukue jina lako akukusudie tukulilie Mungu bana, si kazi yetu dua tu. Yetu yanaenda kupitia dua. Kweli usisikilizwe, una nini sasa? Inshallah utasikilizwa, inshallah utasikilizwa. Hata hilo ulokusudia, Shekhe niombeni Mungu, lisipopita kuna jingine limepita. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kazi yake huwa anakubali dua. Wad'uhu rabbakum innahu mujibu da'in. Muombeni Mola wenu anawaitikia wenye kuomba. Wastaghfiruhu yumdidukum bi amwalin wa banina. Tutafanya toba, istighfar, tuzidishiwe mali, watoto na kheri mbalimbali. Katika dua hii usisahau insha Allah kuichangia sadaka yako kama unayo, na kama hauna uache kuruhusiwa kushiriki dua hii. Utaanza hata kutuma majina yako pole pole, itakuwa ni vizuri. Na kwa nini tumesema sadaka? Kwa sababu hichi kipengele cha sadaka tulikuwa tunakitoa, lakini safari hii wacha tukiweke wazi, kwa sababu ukitoa shilingi 1000 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa 10,000. Man jaa bihasanatin ashru amthaliha. Ukitoa 10,000 utapewa laki bwana. Ukitoa laki utapewa milioni, ukitoa milioni utapewa milioni 10, ukitoa milioni 10 utapewa milioni 100, ukitoa milioni 100 mahesabu yako ya bilioni 1. Na haya ni mambo ya kiimani, haya haupotezi. Mtume sema ma naqasa, haipunguzi kabisa. Tena mwisho sema qattun, anasema haipunguzi kabisa. Yani mali haipungui kutokana na sadaka, au sadaka haipunguzi chochote katika mali kabisa. Yani wewe ukitoa sadaka umechota katika mali yako, usiseme da hizi hela zote hizi 500,000, 200,000, 50,000 nazipeleka tu kwa ajili ya sadaka ya dua, naona zinapungua pesa. Hapana, hazipungui, hazipungui. Mtume kakataa. Kwa sababu sadaka hizi zinafuta riziki, zinaondosha maradhi, zinaondosha magomvi, zinaondosha udhaifu, zinaleta kheri, zinafungua pepo, zinasamehe madhambi. Kwa hiyo safari hii tukaona inawezekana uliombewa lakini haikupita vizuri, labda hichi kipengele hiki cha sadaka hiki. Na sadaka usipate tabu. Mtume namba gani? Namba hizo hapo. Hizo namba zote hizo zinakubali Western Union. Unaona majina matatu. Kwanza juu kuna namba ya Kenya, Safaricom, M-Pesa. Ile pale imeandikwa Irshad Ilay. Tumemuomba mwenye kitambulisho hicho atusajilie, ambaye yeye ni raia wa Kenya. Tumemuomba kwa sababu hatukuweza kusajili kwa jina letu, lakini tutafanya hivyo siku za mbele. Kwa hiyo hiyo ni namba yetu sisi hapa Dar es Salaam. Alafu Karatasi zinazofuatia ni namba za miamala mbalimbali. Namba hizo unaweza ukapiga anytime, ziko hewani, na unaweza ukatuma sadaka yako popote ulipo. Na kama unataka kutumia Western Union kuwasilisha sadaka, Western Union, basi tumia majina ya juu pale, Athumani Michael Kupaza. Angalia usikosee majina kama unatumia Western Union au unatumia MoneyGram au unatumia benki ya Ria. Hizo zote tunaweza tukapokea miamala kwa njia hii. Lakini pia kwa M-Pesa, Tigo Pesa, Zantel, ndo hizo zote, Airtel Money, Halo Pesa, Mixer wanaita sasa hivi Tigo. Unaweza ukatumia namba hizo kutokana na nchi uliokuwepo. Lakini pia si lazima pesa, katika kiamu hichi, pengine unaweza ukawa wewe ni mkulima, nasema mimi nitaleta vyakula vipikwe siku hiyo hewallah, mimi nitaleta mbuzi, zizi la mbuzi zifanyiwe kazi hewallah, hakuna wasiwasi. Nikome hapo, nikukaribishe kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini nikukaribishe ukipata nafasi uje Buguruni Rozana kwa ajili ya dua zaidi. Mpango uliobakia hivi sasa ni dua. Ukitaka kufungua duka weka dua mbele, ukitaka kuoa weka dua mbele. Taka watu wa kuombea dua sana kwa sharti zao. Usidharau dua, chukua dua za mashehe, chukua dua za wazee, chukua dua za watu wema, na wewe mwenyewe pia simama kujiombea dua. Uwe mwepesi sana dua, na ukisikia sehemu kuna dua, kama dua hii haina matatizo matatizo, nenda haraka, nitilieni na mimi dua, usisubiri mpaka yakukute. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.